Bwire, KTN News, Kisumu.
Kenyans are being asked to watch the meat they consume to ensure they meet international standards. Agriculture and Livestock Cabinet Secretary Mithika Linturi says it is important for the country to safeguard the meat we export in order to retain the market. Linturi spoke when he launched Meat Expo, which he said will be an event to be marked every day. Former governor for West Pokot, Professor John Lonyangapuo, urged livestock farmers to do mass vaccination every year to improve production and quality of meat. The issue of feeding livestock GMO feeds also cropped up.
Ile nyama ambayo sisi tunaiuza pale Neema ni ile nyama tunasema ni organic. Unlike what is happening in the world today, ya kwamba nyama inayoliwa sana katika ulimwengu tunajua ya kwamba imejaa hizi zinaitwa GMOs. Na kwa Neema wanyama wetu ambao tunachinja na ambao tunauza kwenye soko la hapa nchini na hata soko la export ni wanyama ambao wamekuwa organically fed.
Nataka nitangazie wale watu ambao wanapeta nyama. Ni vizuri kujua mahali nyama yako, nyama ambayo unaila inatoka wapi, imeundwa na nani, imekuwa handled na nani. Ninataka niwahimize mfanye kazi kabisa na kaunti yangu. Na hawa wanyama West Pokot, wanafanya mass vaccination every year, so very minimal diseases. Hiyo take tukiweza kutoa foot and mouth, tukitoa hiyo takataka yote ambayo inasumbua mbuzi, let me tell you, hamtakosa kufanya biashara vizuri.
Nairobi sub-county hospitals are set to operate 24 hours in the near future.